Ni baadhi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara mjini ambao pia wapo 64 wamepatiwa mafunzo ya ubanguaji wa zao la korosho, na hii inaenda kuonyesha kwa namna gani vijana hawa wanaenda kujiajiri ama kwenda kuajiriwa kwenye viwanda vya ubanguaji wa korosho kutokea hapa mkoani Mtwara. Mafunzo haya yametolewa na Bodi ya Korosho Tanzania ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuwafanya wawe na uwezo wa kuweza kujiajiri wao wenyewe. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Mtwara mjini, Nasoro Juma, hapa anazungumza dhamira na kile ambacho wao wamekipata kutokana na mafunzo haya ambayo wao wameyapata kutokea Bodi ya Korosho Tanzania.
Leo niko na vijana wenzangu tukiwa na mafunzo haya kwa vitendo ya ubanguaji wa korosho kama unavyoona, fursa ambayo kwa vijana wenzangu wa UVCCM wilaya ya Mtwara mjini tumeona leo tupate mafunzo haya kwa vitendo. Jana tumefanya kwa darasani na leo Mungu amejalia hapa, kama unavyoona shughuli zinaendelea, vijana wanaburudika, tunafurahi, tuna enjoy. Binafsi niseme hizi ndio fursa zenyewe. Vijana wanapata elimu ya vitendo, wakitoka hapa wanaenda kujiajiri. Na sisi kama ofisi ya UVCCM wilaya ya Mtwara mjini tutawawezesha namna gani ya kupata mashine hizi ambazo zitaenda kutoa fursa za kujiajiri moja kwa moja. Nipende tu kuwaomba vijana wenzangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 10 kwa ajili ya ubanguaji kwa ajili ya kutengeneza kiwanda cha ubanguaji wa korosho. Na sisi kama vijana tutumie nafasi hiyo, kiwanda kile kitakapokuwa tayari kwenda kujiajiri na kwenda kuajiriwa. Ile fursa ambayo tumeona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameileta Mtwara, na sisi kama vijana tumeona ni bora tutumie mafunzo haya kujiandaa ili hizo fursa zitakapowepo, viwanda vitakapokuwa viko tayari, tuweze kuajiriwa. Kwa hiyo niungane na vijana wenzangu wote ambao leo wapo kwa ajili ya haya mafunzo. Haya mafunzo yataenda kuwasaidia kwenye maisha yao, yataenda kusaidia jamii yetu, yataenda kusaidia serikali yetu. Na niwaombe sana wale wote ambao wanahitaji kujifunza kupata elimu hii ya ubanguaji wa korosho, sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana waje. Sasa hivi tumeshakuwa walimu wazuri, kama unavyoona ubanguaji unaendelea, tunajifunza na lengo letu hadi kufikia na 2030 tuwe na vizazi ambavyo vinaenda kulitumia zao hili la korosho hapa mkoani Mtwara katika shughuli ambazo moja kwa moja zinaenda kutuzalishia kipato.
Lakini pia vijana kwa ujumla hawakuwa nyuma kuhakikisha basi wanazungumza fursa ambayo wameipata mara baada sasa kuweza kukamilika kwenye ubanguaji huu wa zao la korosho. Namna gani wamepata mafunzo haya na kwa namna vipi basi wanaenda kuyatumia vizuri kuweza kuongeza thamani ya zao la korosho ama thamani ya uchumi wao kule watakapokuwa wameajiriwa ama watakapoenda kujiajiri wao wenyewe.
Kwa majina naitwa Kulsumu Juma Mayanja, mkazi wa mtaa wa Sinani, nimezaliwa Tandika. Wasichana wenzangu na washauri, hii fursa imetokea, tunaweza tukapata mali, pesa, tukasaidia familia zetu na pia tukasomesha.
Majina naitwa Walda Asmani Halidi, ni katibu wa vijana kutoka kata ya Vigaeni Mtwara mjini. Leo tupo Mtwara Teki kwa ajili ya kupata mafunzo ambayo yametolewa na Bodi ya Korosho Tanzania kwa vijana wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya Mtwara mjini. Tunashukuru kwani katika kupitia mafunzo haya tunategemea tunaweza tukapata ajira au tunaweza tukajiajiri wenyewe kujipatia kipato. Tunashukuru na tunawapongeza sana.
Kwa majina naitwa James Daudi, ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya toka kata ya Likombe. Namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fursa ya mafunzo ya ubanguaji wa korosho katika mkoa wetu wa Mtwara na hususan katika halmashauri yetu ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Lakini pia ukiwa sisi kama vijana, hii fursa tunaichangamkia na kuichukulia kama fursa ambayo inaweza kututoa sehemu moja kwenda nyingine. Lakini hivyo hivyo Tukiwa kama vijana wachache ambao tumepata mafunzo haya, tutakuwa mabalozi wazuri kwa vijana wenzetu ili wajue kwamba hii shughuli ya ubanguaji ni shughuli ambayo anaweza kufanya mwanaume hadi mwanamke. Hapo nyuma ilijulikana kwamba hizi shughuli ambazo ni za kina mama tu peke yake, lakini sio maana yake. Kwa sasa basi sisi ambao tumepata mafunzo kwa kipindi hiki kichache, tutakuwa mabalozi wazuri na tumeweza kama hivi inavyoonekana, utendaji wetu unaonekana, korosho tumeibangua vizuri na kuibangua vizuri. Kwa hiyo hapa inabidi tuende ikaokwe na zeni iweze kufanya kwenye mafungashio. Lakini pia tunamshukuru mkurugenzi wa bodi ya korosho Mtwara kwa kutuletea mafunzo haya mazuri ambayo hatukutarajia, kwa sababu imepita miaka mingi na hatujapata mafunzo kama haya, lakini tunamshukuru sana mkurugenzi wa bodi ya korosho Mtwara.
Mgeni rasmi wa kuhitimisha mafunzo haya alikuwa ndugu Tito Cholobi ambaye ni afisa tarafa wa tarafa ya Mtwara mjini, na kwa nafasi basi amewasihi vijana hawa kwenda kufanya kazi yale ambayo wamefundishwa, lakini pia kwenda kufanya kazi. Vijana wengi ni wavivu, hawapendi kufanya kazi, lakini kundi hili la vijana 64 kwa hivi sasa lipo chini ya mkuu wa wilaya ya Mtwara, na serikali itahakikisha wanatimiza malengo yao ya kuajiriwa ama kujiajiri wao wenyewe kupitia zao hili la korosho kutokea hapa mkoani Mtwara.
Hongereni sana. Jambo la pili, mimi niwapongeze ninyi washiriki. Vijana wengi wanatamani wakute chakula mezani. Yaani tungesema kuna kikao cha kugawana posho ndio wangekuwa hivi. Ila kwambia leo mnapewa nyavu mkavue samaki, hiyo story hawataki kufanya nini? Kuisikia. Yaani wao wanataka wapewe samaki, hawataki kupewa nyavu za kuvulia samaki. Kwa hiyo nyinyi vijana, mimi niwapongezeni sana ambao mmeamua kushiriki, hongereni sana. Jambo la msingi ambalo nawapongeza kwa dhati, kwa sababu ninaamini mkifanya kwa kuthubutu maisha yenu yanaenda kubadilika. Mwenyekiti na baraza lake wameshatimiza wajibu wao. Sasa wajibu uliobaki ni wa kwako wewe. Kwa hiyo mimi pamoja na kuwapongeza, niwaambie mmekopa. Mmefanyaje? Mmekopa. Wamewapa maarifa hapa, wanawaombea nyenzo, lakini kitakachokuwa kimebakia ni ninyi vijana kushikamana kuhakikisha mnabadilisha nini maisha yenu. Na mimi niseme, wanavyowatafuta waliwatafuta kama umoja wa vijana, uongo kweli? Lakini hela zikianza kuingia zinaenda umoja wa vijana au zinaenda nyumbani kwako? Zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Kwa hiyo hoja yangu ya msingi ya kuishika ni kwamba siasa imekufanya umepata nini? Uchumi. Si sawa ndugu zangu? Lakini tukienda mbele zaidi, mwanasiasa ukiwa una hela, wewe ni mwanasiasa muuza maneno tu, uongo kweli? Ndio utakuwa tu mbea mbea, fulani hakuungi mkono, fulani kila siku nashinda kwenye kinini kijiwe. Kwa sababu gani? Hauna shughuli ya msingi unayoifanya na kuingizia nini? Kipato. Lakini leo mafunzo ambayo mmejifunza mkayageuza kwa kuyafanyia kazi kwa asilimia kubwa, yanaenda kuwafanya kwanza mnakuwa bize. Rais kata moja ya Magomeni pale, Mheshimiwa Rais kapeleka bilioni 1 kwa ajili ya kujenga shule ya msingi na ya sekondari. Hela za vibarua zipo za kutosha. Ukikuta pale unakutana na bibi wa miaka 70, mama unamuuliza na miaka mingapi? 56, ndo anayebeba kokoto. Ila ukipiga tu kona pale Magomeni pale, ukipiga tu kona hapo unakuta vijana wako wengi wanacheza pool table, wamevua t-shirt tu wamekaa. Ukimuuliza anakuambia hamna nini? Hamna kazi. Lakini ukikutana na fundi pale site anakuambia bwana, nitamani niwe na vibarua 20 ili nimalize mradi wangu ndani ya miezi 3 niliyopewa. Changamoto vibarua sina. Changamoto vibarua. Lakini sisi tuko kule wapi? Nyinyi 64. Haachwi hata huyo. Mwe mnataka, mwe hamtaki, lazima mtajirike. Vijana wewe. Na yasema haya, hivi vitu vidogo vidogo ambavyo tunaviweza sisi tulioaminiwa na Mama Samia, kwa nini tusivifanye? Hii 250,000 hata kama serikalini pale mfuko haumo, tunagawana. Tarafa laki, sijui nani laki, kijana akafanya nini?
Akapambane, kwa sababu Mheshimiwa Rais hata ukimwangalia anavyojitolea kuhusu hii nchi, inafika sehemu vingine anafanya beyond urais. Uongo kweli? Ukimwangalia Mheshimiwa Rais kila siku yuko nchi gani anatuombea, kila siku yuko wapi anatutafutia sisi, kwani rais anapenda kupumzika? Lakini ikifika sehemu akituwaza Watanzania maisha yetu yalivyo, anaona hata usingizi haupo. Sasa kama rais hana usingizi.
Kutokea hapa shule ya sekondari Mtwara Ufundi, mafunzo hayo yamefanyikia. Mimi ni Faruk Mwana wa Ngonyani.